Huduma za afya katika kaunti ya Laikipia zimeathirika pakubwa kufuatia mgomo wa wauguzi wanaolalamikia ukiukaji wa makubaliano ya kurejea kazini. Wauguzi hao wanaituhumu serikali ya kaunti kwa kushindwa kutimiza ahadi muhimu ikiwemo kuwaajiri wale waliokuwa katika makandarasi za muda mrefu pamoja na kuboresha mazingira ya kazi.
Huduma za afya katika hospitali ya rufaa ya Nyahururu pamoja na hospitali nyingine za umma katika kaunti ya Laikipia zimelemazwa baada ya wauguzi kuandaa maandamano mjini Nyahururu, wakishutumu serikali ya kaunti kwa kile wanachodai kuwa ni kukiuka makubaliano ya kurejea kazini yaliyoafikia awali, hali ambayo inawaacha wagonjwa wakihangaika kupata huduma hii muhimu.
Ikumbukwe ya kwamba mwaka uliopita mwezi wa 5 tulikuwa na makataa na serikali ya Laikipia, tukaandikania return to work agreement ili waweze kutimiza. Inasikitisha ya kwamba baadhi ya mambo hayo karibu yote hawajatimiza.
Kulingana na wauguzi hawa, zaidi ya wenzao 20 waliokuwa wakihudumu kwa kandarasi za muda mrefu hawajaajiriwa licha ya makubaliano hayo kukamilika. Akizungumza na vyombo vya habari, mwenyekiti wa muungano wa wauguzi tawi la Laikipia Peter Ndiba anasema kuwa makubaliano kati yao na serikali ya kaunti yalieleza wazi kuwa wauguzi wote wa kandarasi wangeajiriwa rasmi, jambo ambalo halijatekelezwa.
Mambo tuliagana na governor akasema hataki kusikia any contracted nurses. Yeye mwenyewe alisema na mdomo yake na akasema ako na a lot of passion na wauguzi. Sisi hatuoni passion yake, passion yake ni kwa vitu zingine na kusahau wale ambao watu walimtuma pale awe governor.
Sisi hatutoshi. Kuna uhaba wa wauguzi gatuzi la Laikipia. Wenzetu wamesoma, kwa nini wasipate kazi wakuje kusaidiana katika kule kazi? Wazazi wetu kule wamesomesha hawa watoto, mbona wakae nyumbani ili hali tuna gatuzi, tuna kaunti yetu hapa? Hatuwezi umia ng'ambo na tuumie huku.
Wauguzi hawa sasa wameapa kuendelea na mgomo huu hadi serikali ya kaunti itakaposikiliza na kushughulikia kikamilifu malalamishi yao. Nikiripotia TV47 ikiwa mjini Nyahururu, kaunti ya Laikipia, jina langu Laban Muhinda.